Ya tatu. Mungu ni mwema, ametupa nafasi tena ya kuwepo leo. Somo hili limekuwa likizungumza ndani yangu sana kwa habari ya maono. Watu wengi wanapita kwenye changamoto au kwenye shida kwa sababu ya maono aliyobeba. Tumeona kwenye siku ya kwanza na siku ya pili kwamba Yusufu shida zote anazopitia ni kwa ajili ya maono aliyobeba. Na nikasema jana na juzi pia kwamba usikubali kutupa maono uliyobeba. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ajili ya tabu unazokutana nazo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Amina. Usitupe maono ulionayo kwa sababu ya tabu unazopitia. Wengi wametupa maono walionayo kwa sababu ya tabu walizopitia. Nimesema kwamba Yusufu anapelekwa gerezani, lakini pia hakutakiwa kukaa gerezani. Na kila mahali ambako anaenda Yusufu alipata raha. Tunasema raha baridi. Yani shida baridi. Yani ni shida lakini ni kama unapewa kule kijijini tulikuwa tunasema kwamba panya anakung'ata huko anapuliza. Anakung'ata anakuumiza lakini anakupuliza. Kwa hiyo yuko gerezani lakini anapata nafasi kule pia gerezani. Kwa mtu mwingine angerizika kukaa pale gerezani. Lakini bado inatokea sababu ya kumtoa Yusufu pale gerezani. Na nikasema ndoto ya Yusufu ilikuwa ni kwa sababu yake ndoto ya wale wanyweshaji na wale wanyweshaji wa Farao wale walikuwa wanatunza mifugo na wahudumu wale, zile ndoto zao zilikuwa na sababu za kumtambulisha nani? Kumtoa Yusufu katika gereza. Anatokaje sasa? Lazima ndoto itokee pale, watu watoke waliokuja pale, na wale waliokuja pia pale gerezani walikuja kwa sababu walitakiwa waje pale ili waje waote ndoto, Yusufu awape majibu. Alafu kwa sababu ndio wao wapo kule ikulu. Kwa kule ikulu patakapotafutwa mtu anayeweza kutafsiri ndoto, wale wameshatafsiriwa ndoto gerezani. Kwa jua kila kitu kinachotokea kina sababu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na tukaona sasa pale kwamba wale watu wanaota ndoto na wanatoka wanaenda, na Yusufu anasema jamani, basi mkienda huko mnifanyeje? Mnikumbuke. Lakini kusoma maandiko anakuambia pale miaka 2 ikapita, wale watu hawakumkumbuka nani? Yusuf. Walipoenda kule wamepata nafasi, kazi zao zimerudi, maisha yao yanaendelea, wamenyamaza, wanaendelea na mambo yao. Wamemsahau Yusufu kama yuko gerezani. Na Yusufu amebaki huko gerezani kwa muda wa miaka 2. Kusoma maandiko pale yanazungumza kitu kama hicho. Jina la Yesu libarikiwe sana. Muda wa miaka 2 yuko pale gerezani. Sasa tunaona jambo linalofuata. Ndoto ya Farao. Ndoto ya Farao kwenye Mwanzo ile 40 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Kwa nini Farao anaota ndoto? Ameshaotaga ndoto nyingi. Na ndio maana alipoota ndoto Farao akawaita waganga wote na wenye hekima, sio wenye akili, wenye maarifa wa mji wote akawaita. Ile ndoto ya Farao ilikuwa ni kwa ajili ya kumleta Yusufu ikulu. Kwa sababu alipoota ndoto Farao ameamka asubuhi, Waswahili wanasema amevurugwa kichwa. Yaani haelewi. Akaita waganga wote pale, wao wote wameshindwa kutoa tafsiri ya ile ndoto. Wale waliotafsiriwaga ndoto na Yusufu kule gerezani wakakumbuka. Kwenye ile Mwanzo 41 mstari ule wa 56, na tusome pale. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwanzo 41 mstari wake ni ule wa 56. Na leo tutatoka katika eneo hili, tutaendelea katika kwenda kwenye eneo la pili, jambo la pili ambalo nilisema siku ya kwanza kwamba tunatembea katika mambo mawili, ndoto ulizonazo na habari ya kuzaliwa kwako. Kwenye hii Mwanzo 41 sasa mstari ule wa 56 nitasoma katika jina la Yesu. Nao unasema namna hii. Mstari Mwanzo, okay, Mwanzo 41 mstari wa 56. Tutasoma hapo. Tutaanzia ile mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walio. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfathiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa mnyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa mkaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota.
12. Na huko pamoja nasi palikuwepo na kijana Mwebrania, mtumishi wa wakuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyo ndoto yake. 13. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, naye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Nimesema kila kinachotokea kina sababu. Baada ya Farao kuambiwa kwamba kuna mtu alinitafsiria ndoto na ndoto ikaenda kama ilivyokuwa, muda huo waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, wote wameshindwa, walio karibu na Farao wameshindwa, wote wameshindwa. Majibu yanatakiwa yatoke kule. Nilikwambia jana kwamba kuwa kwa Yusufu gerezani kuna sababu, na wale watu kupelekwa gerezani kuna sababu. Kwa hiyo hata wewe kuwa katika mateso ulionayo kuna sababu. Shida unazoziona leo kwako zina sababu, lazima ziwe, yani kuna sababu, lazima ziwepo, kwa sababu kuna eneo unatakiwa kwenda. Tumeona Mungu tunatembea na ushuhuda. Ukikutana na mtu wa Mungu yoyote aliyefanikiwa, yoyote mtumishi wa Mungu yoyote aliyefanikiwa, ana ushuhuda alikotokea. Hata kama aliwahi kukata mkaa, hata kama aliwahi kufanya tofali, hata kama aliwahi kuwa hivi, aliwahi kuuza mchicha, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufanya, ana ushuhuda, niliwahi kukataliwa, niliwahi kutengwa, wengine waliwahi kukataliwa ndugu zao. Kila mmoja ana ushuhuda wake. Kwamba yote yanayotokea kwenye maisha yetu yana sababu. Nilisema tumia hayo matatizo uliokuwa nayo sasa kama fursa yako ya kesho. Wacha kukata tamaa kwenye hayo matatizo. Na unaweza ukana matatizo, yani ni matatizo lakini inaonekana kama sio tatizo. Kama Yusuf alipokuwa gerezani, yuko gerezani lakini anaona kama nini, yani pale amepewa nafasi pale. Ingekuwa mtu mwingine angerizika kukaa gerezani. Lakini anambia yani nakwenda mnikumbuke, kwa sababu anajua yeye sio kukaa wapi. Sio gerezani, yeye ni waziri mkuu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Farao anapomuita Yusufu, Yusufu anakuja pale, anasema haraka sana mbadilishieni nguo. Akamvalisha, unajua ukiwa unaenda kwa mkuu tena akabadilishiwa nguo, akavaa vizuri, akapiga pamba vizuri. Anatokea kwamba ndoto ya Farao, nini nataka maanishe? Ndoto ya Farao ilikuwa kwa ajili ya kumpeleka Yusufu kwenye hatima yake. Ilibidi lazima Farao aote hiyo ndoto na watu washindwe kutafsiri. Sikiliza, kuna watu pale kazini, bosi atakosa maelekezo, yani atakosa utulivu kwa ajili ya jambo fulani. Wewe ndio unaenda kumpa suluhisho la tatizo, na ukimpa suluhisho la tatizo, kibali chako kinarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo acha kuhangaika, hata kama umekatazwa, umepewa sijui, umepewa mapumziko machache kwa ajili ya hiyo kazi, umepewa mapumziko tukuchunguze, wewe tulia tu. Kuna mambo hayataenda pale. Watatafuta sema fulani anaweza kufanya hili jambo. Ukirudi ukilifanya hilo jambo vizuri, utashangaa umerudishwa kazini katika jina la Yesu. Kama unaamini, pigia Yesu makofi kule unakonisikiza katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa tunamuona Farao anaota ndoto, na ile ndoto ni kwa ajili ya kumpeleka Yusufu kwenye hatima yake. Kumbuka Yusufu ameshawahi kuotaga yeye ni waziri mkuu, ndugu zake wanampigia magoti, ndugu zake wanamsujudia, akawaambia ndugu zake wakamkataa, wakamuuza, wakaona kama amemkomesha. Nilikwambia siku ya kwanza kwamba ndoto ya Yusufu ilikuwa ni kwa sababu ya kuongeza chuki, ili ndugu zake wamtoe Yusufu mikononi mwao, wampeleke nchi ya mbali, wamweke mbali kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Tutaona kwenye maandiko hapo mbele kidogo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Tunaona baada ya yote hayo, ukisoma sasa utaona kwamba anapofika Yusufu pale anamwambia Farao, ndoto yako ni moja na ndoto yako ni Bwana atakutafsiria ndoto yako. Miaka 7 uliyoona wale ng'ombe, anatafsiria wale masuke uliyoona, utasoma kwa muda wako utaona. Anamwambia pale, alipotafsiri hayo, akaambia mzee, weka chakula cha kutosha kwenye miaka hii 7, maana yake tutavuna sana. Mtavuna sana, weka chakula cha kutosha. Lakini kuna miaka 7 mingine inakuja ya njaa sana. Kwa chakula cha miaka hii kitakusaidia miaka ijayo. Farao alipoona hii, akasema sasa, akaangalia katika watu wake wote, waganga wote, washirikina wote, wachawi wote, wapiga ramli wote, wasoma nyota wote, hakuna mwenye akili kama Yusufu. Akasema ndio magumu sana, akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Sikiliza, kuna watu wanakukataa, lakini kuna watu sehemu wanakusubiria. Wanasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu anakaa ndani yake? Kwa hiyo usijidharau, kwa sababu kuna kikundi cha watu wamekukataa. Wamekukataa kwa ajili ya kutengeneza kesho yao. Yaani maana yake wewe kuna eneo unaenda, na ukishaenda lile eneo, wale waliokukataa zamani watakuja kupiga magoti katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yusufu hatima yake inaanza pale kutimia. Ndugu zake, kumbuka, hawajui kwamba Yusufu tayari ameenda, ameshakaa kwenye nafasi yake. Tutaona hapa jambo hili ambalo tunaenda nalo haraka haraka hapa mbele kidogo sana. Leo nitagusa na habari ya kuzaliwa kwako. Ili tuendelee na siku ya kesho na kesho kutwa tutaomba sana kwa habari ya kuzaliwa kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunaona Yusufu anapewa nafasi.
Farao anamwambia sasa, sikiliza, ukisoma ile mstari wa 51 kule ukiendelea huko, mstari wa 41 kule, utaona sasa Mungu anaweka vyote ya Yusufu na ni Farao anaweka vyote vilivyoko Misri, anaweka mikononi mwa Yusufu. Anamwambia Yusufu, mtu hatatoka wala hataingia, hatauza wala hatanunua pasipo kwa amri yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Akawekwa kuwa kiongozi mkuu na akapewa na mke, mtoto wa Farao. Kumbuka ni mtu ambaye alikataliwa miaka kadhaa. Miaka kadhaa. Kumbuka kuna miaka 7 pale ya njaa, kuna miaka 7 mingine inakuja hata miaka 14, kuna miaka ya Yusufu kutoka kule kwa ndugu zake, kuna miaka ya kuwa gerezani, miaka karibia 20 na au kasoro. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yote hiyo Yusufu anatamia ndoto zake, anatamia maono yake. Anakutana matatizo ya kutosha. Mwingine umempata Yesu na miezi miwili, unataka kumwacha kwa ajili ya tatizo. Una miaka 3 unataka kumwacha kwa ajili ya tatizo. Una miaka 6 unataka kumwacha kwa ajili ya tatizo. Kumbuka kuna wengine mwanamke yule alitoka na miaka 12. Damu zinatoka tu. Lakini siku hiyo ameteseka akasema hapa sasa leo nagusa nini pindo wa vazi la Yesu. Tuache na hayo. Na maanisha magumu ulionayo wewe, kuna wengine walipitia magumu mengi, wengine miaka 37. Wewe ni viwete toka kuzaliwa, yaani hata Yesu hajazaliwa. Ni kiwete tu mtu yuko hapo. Lakini akakutana na msaada. Hata wewe utakutana na msaada kwa mazingira yote ulionayo. Endelea kuweka tumaini kwamba Mungu yupo, iko sawa atakusaidia katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tutaona hapa kwenye mambo yafuatayo na nitayasema kwa haraka haraka katika jina la Yesu. Mungu akitupa nafasi leo tutagusa kidogo na sababu tutagusa katika siku ya kesho, tutatembea na somo na tuongeza ile jambo la pili kwamba habari ya kuzaliwa kwako inaweza ikawa ni sababu pia wewe kupita katika mateso. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Farao anaota ndoto ni kwa ajili ya Yusufu kwenda kwenye nafasi yake, na tukaona Yusufu anaenda kwenye nafasi yake kwenye ile Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka na kuendelea. Lakini tunaona jambo la saba. Jambo la saba. Jambo la saba. Tunaona jambo la saba pale kwamba ndugu zake Yusufu wanakuja sasa, njaa inatokea, miaka 7 inatokea ya neema, alafu inatokea miaka mingine 7 ya njaa, ndugu zake wanakuja pia, wanaambiwa na baba yao kaemeeni chakula Misri. Na nikamwambia ndugu fulani, kwa nini njaa ilitokea? Njaa ilitokea kwa sababu waende wakajionee alichokionaga Yusufu zamani. Sasa aliwaambia mtakuja kunipigia magoti, wakakataa, wakamuuza. Kwa njaa imetokea kwa ajili ya sababu hiyo, wale waje wajionee kwa macho yao. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukisoma ile Mwanzo 41 mstari wa kuanzia wa kwanza mpaka 56, ni historia ndefu, utaisoma kwa wakati wako pale. Utaona hapo, utakutana na mambo mengi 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 hapo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Utakuwa na mambo mengi hapo, historia yote sasa utaikutana hapo, utasoma kwa wakati wako kama umetulia. Nataka niombe na wewe hapa, alafu tuendelee ili tujiandae na siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Lakini inamaanisha kwamba ndoto ya Farao imemleta Yusufu ikulu. Na Yusufu ametatua ile tatizo. Miaka 7 imepita ya neema, miaka 7 inakuja ya njaa. Njaa inatokea duniani ni kwa sababu wale ndugu zake Yusufu waje wajionee mambo ambayo aliwaambiaga zamani. Na tunaona miaka ile inatokea sasa ya njaa, wanakuja wale ndugu, wanaingia kule Misri hawajui, wanakutana kuna mtu, na Yusufu alipoona kwamba ndugu zake akajifunika uso, Biblia inasema akawa hataki kujitambulisha kwao, akaanza kuwasemesha kwa kauli ngumu, akaanza kuwasemesha yeye, lakini anajua ndugu zangu hawa wamekuja. Muda fulani alikuwa anaondoka, Yusufu anaenda kujificha huko, analia, ananawa maji uso, anarudi tena huku, anawaambia nyinyi mmetoka wapi? Anawasemesha namna hiyo maneno, lakini ameshajua ndugu zake, na ndugu zake wakapiga magoti hivi, wanajiita sisi watumwa wako. Kasoma andiko utaona hapo, sasa kusoma hapo. Nini nataka nikuombee kwamba usikate tamaa. Wale waliosema hatutapiga magoti mbele zako, iko sawa, utapiga magoti. Wale waliosema kwamba hataenda, iko sawa, wataona ukienda. Wale waliosema hutastawi, iko sawa, wataona ukistawi. Wale waliosema hutafurahi, ipo sawa, wataona unafurahi. Wale waliosema hutajenga, utaona kuna saa unajenga. Wale waliosema utapona, kuna saa wataona utapona. Ili mradi umeota ndoto umepona. Endelea kukaa katika hiyo ndoto yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Umeota umefanikiwa. Endelea kukaa katika hiyo ndoto yako. Usikate tamaa kwa ajili ya kitu chochote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaonaje sasa ndoto ya Yusufu inatimia? Wewe unakuja unapiga magoti mbele zake. Alafu baadaye Yusufu anasema mimi ni ndugu yenu. Ndugu zake wanaona wametimiza ile ndoto ya Yusufu siku moja ambayo alikuwa amewaambia akiwa mdogo sana. Jina la Yesu libarikiwe. Nilikwambia siku ya kwanza kwamba ile ndoto ya Yusufu aliyoota kule udogoni ilikuwa kwa ajili ya wale watu kuja kusaidia maisha yao ya baadaye. Kwa wamemtoa Yusufu wamempeleka utumwani, wamemuuza huko. Wameona kama wamemkomesha, kumbe vile wameenda kutengeneza fursa yao ya kesho. Kwamba Yusuf angekuwa hayupo kule Misri, sawa, angenunua chakula sio, asingepata neema ya kuwa kule. Lakini pia kumbuka maandiko yanasema wakati wa Ibrahim Mungu anamwahidi, anamwambia nchi hii nitawapa wazao wako, nchi ya Kanaani, lakini katika watakaa Misri kwanza, katika nchi ya utumwa. Kwa hiyo kila kinachofanyika kina makusudi. Kwa wale kwenda hata kule Yusuf kwenda kutangulia Misri, Ili kutokea mambo yote yaliyotokea huko Misri mpaka wanakuja kutolewa na Musa Misri huko, yote yana sababu ili andiko la Mungu litimie. Kumbuka, chochote unachopitia ni kwa ajili ya kutimiza neno la Mungu litimie kwenye maisha yako. Kwa hiyo neno moja nataka nikwambie, nataka nikakuombee, usikate tamaa. Mungu anakupitisha hapo ili kutimiza neno lake, ili kutimiza agano lake, ili kutimiza ukuu wake, ili kudhihirisha ukuu wake, ili kuonesha kwamba yeye ni mkuu, ili kuonesha kwamba yeye anaweza, ili kuonesha kwamba yeye anaweza kufanya, anaweza kuokoa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kupita kwa Ayubu kwenye matatizo kulikuwa kuna sababu. Mungu anajivunia Ayubu. Anamwambia hamna mtu kama huyo huko duniani. Soma ile Ayubu moja hapo na Mungu anasema palikuwa na mtu huyo, mtu wa Kushi, maana anaitwa Ayubu, mkamilifu, mwenye kumcha Mungu, kuepukana na uovu, vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea kwa maisha yako yana sababu. Hata hilo lina sababu. Hata hilo lina sababu. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Na ndio maana ya neno hili, hakuna kukata tamaa. Usikate tamaa hata kama unaenda kazini wanakuchukia wote. Hata kama unaenda darasani wanafunzi wako wanakuchukia wote, hawakupendi, wanakutenga. Kwa ajili umesikia tu kwamba una maradhi fulani, sio una kifua, sio Mungu anakuponya hicho kifua. Na hao watakuja kutafuta maarifa kwa katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hata kama ndugu anakutenga na kukataa na vitu kadha wakati unaopitia, usiogope, simamia maono yako. Mimi kama kuna kitu nimebeba ndani ya moyo wangu, simamia maono yangu nilionayo. Usitupe maono yako kwa ajili ya shida unayokutana nayo leo. Muda hautoshi sana, nataka tukaombe, lakini tunamuona mtu mmoja pia anatupa ukubwa wake kwa ajili ya chakula, tena uji wa demu. Amina. Esau anauza ukubwa wake kwa ajili ya uji wa demu. Anapoteza maono yake ukubwa, anapoteza maana yake maono pia ni ukubwa ambao mtu yuko nao. Anapoteza ukubwa kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Usipoteze maono yako kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Hebu nyosha mkono wako juu namna hii katika jina la Yesu. Nataka nikakuombea katika jina la Yesu Kristo. Usipoteze ndoa yako kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Usikubali kuacha familia yako kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Usikubali kuikimbia familia yako kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Yuko Mungu atusaidiaye. Na huyo Mungu akakusaidia na wewe akakuvusha akakutoa hapo ulipo. Ili baadaye watu wakikutazama waseme hakika Mungu amemsaidia huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtumishi wako huyu Bwana majira haya na wakati kama huu. Baba, hii ni siku ya tatu amekuwa akitufuatilia na kutazama na kusikiliza somo hili e Bwana, na kuelewa zaidi ndani. Mungu umekuwa ukimsemesha kwa vitu vingi sana. Baba, naomba kwa ajili yake majira haya na wakati kama huu. Tunaiamini damu yako, tunaamini nguvu zako zipo katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, amwendeaye Mungu sharti amini kwamba yupo. Nasi tunaamini kwamba Mungu upo, na mtumishi wako yuko kwamba anaamini Mungu upo, hata kama anapita kwenye moto anaamini upo. Baba, tunaamini kwamba upo na hautatuacha, umetuchora katika vitanga vya mikono yako. Usimtupe mtumishi wako yuko katika jina la Yesu. Nenda kampe kibali tena, nenda kampe uweza wa kiutendaji ndani yake, ile roho iliyopotea kiutendaji ikaibuke tena ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya utendaji katika jina la Yesu ndani yako, katika jina la Yesu. Pokea roho ya uweza wa kusimama na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Hata kama miguu yako inademadema, hata kama miguu yako inalegea, Biblia inasema itie nguvu miguu yako, inuka, itie nguvu miguu yako, ongeza kusimama. Hata kama unalegea kiuchumi, unalegea kimahusiano, unalegea kikazi, unalegea, inuka, simama, endelea, simamia maono yako. Iko saa ambayo Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Akakutokee na akakusaidie, akakutokee na akakusaidie, akakutokee na akakusaidie, akakutokee na akakusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea moyo wako, ninaombea akili zako, ninaombea mwili wako, ninaombea maisha yako, ninaombea kampuni yako. Huko hapo unatamani kufunga ofisi kwa ajili unaona faida upati, unapata hasara, usiogope. Iko faida inakuja, utapata faida sana. Usiogope, usifunge ofisi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea majira haya na wakati kama huu, inuka, simama, endelea, songa mbele katika jina la Yesu, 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 songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini kwamba hatuko peke yetu, kama Mungu alivyokuwa pamoja na wana wa Israeli wakati wa mchana kwa wingu kwa nguzo ya wingu, wakati wa usiku kwa nguzo ya moto, alikuwa pamoja nao, akatembea nao katika jina la Yesu. Huyu Mungu akawe na wewe pia wakati wa usiku na wakati wa mchana, wakati wa baridi na wakati wa joto, akakufunike wakati wa joto, usisikie joto katika jina la Yesu, na wakati wa baridi akakutie joto katika jina la Yesu. Usisikie baridi katika jina la Yesu Kristo. Unapokwama akunasue, akanasue biashara yako, akanasue maisha yako, akanasue afya yako, akanasue uchumi wako, akanasue Nasue afya yako, akanasue kazi yako katika jina la Yesu. Pokea roho ya kunasuliwa, toka kwenye ile tope zito, inuka, songa mbele. Unaweza kusonga, unaweza kuinuka. Hata kama ni watu wa karibu wamekukataa, usiogope. Hata kama ni watu waliokuwa umewasilisha mambo yako ndio wamekuhukumu, usiogope. Hata kama ni watu ambao umewasilisha maono yako ndio wakafanya figisu za kufanyia vita, kukuficha, kukuuza, kukutupa, kukuteketeza, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe, hautateketea wala hautakufa, utaishi tena katika jina la Yesu. Na mambo ambayo ameahidi Mungu ndani yako lazima atatimiza. Amesema yeye si muongo, hata yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu hajawahi danganya. Mungu sio kama wanadamu. Wanadamu wanaweza wakadanganya, lakini Mungu hajawahi danganya. Mungu neno lake ni kweli na amina na hakika, lazima litokee. Akikuahidi jambo lazima alifanye. Ameahidi kitu hicho kwenye ulimwengu wa roho, amekusemesha atafanikisha tu. Amekuahidi kwamba utakuwa mkuu, utakuwa kichwa wala sio mkia, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Amesema utakopesha wala hutakopa, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu li hai. Mungu akubariki na kukulinda. Tukutane katika siku ya kesho, ni katika jina la Yesu Kristo. Usisahau kutuma sadaka yako kusupport huduma hii iendelee mbele katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen. Amen.